Ni mpango wa watafiti kuhakikisha wakulima wanaongeza uzalishaji bora na kufanya kilimo biashara. Teknolojia bora ni nyenzo muhimu katika mabadiliko hayo ya kilimo. Dr. Rose Mongi ni mtafiti wa mazao ya maharage na ngano. Hapa anasema.
Kwa jina naitwa Dr. Rose Mongi, ni mratibu wa zao la maharage kitaifa na ni mtafiti wa mbegu bora za maharage na ngano. Katika kufanya utafiti wetu, jambo kubwa ambalo tumelifanya ni kuhakikisha kwamba mkulima anatoka katika kuzalisha kiwango kidogo anachozalisha sasa hivi hadi kuzalisha katika kiwango kinachotakiwa. Kwa maana hiyo, nikiwa kama mtafiti wa mbegu bora, tumebuni mbegu ambazo zinazaa zaidi kuliko zile za wakulima. Mbegu zetu zinazaa kati ya tani 2 hadi tani 5, tani 2.5 kwa hekta moja au ekari 2.5. Na kwa upande wa wakulima za kwao wanapokuwa wanazitumia zinazaa kilo 500, yani nusu tani kwa ekari 2.5 hizo hizo. Kwa hiyo mbegu ambazo tumezitengeneza, kitu cha kwanza kwamba ni kwamba lazima mkulima ili aweze kuzaa vizuri, kupata mazao mazuri, ni lazima awe na mbegu bora. Kwa hiyo mbegu ni kila kitu. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni kwamba tumehakikisha kwamba tumetengeneza mbegu zetu wenyewe ambazo zitamsaidia mkulima kuongeza kipato. Pia tumetengeneza teknolojia za kuweza kuhakikisha kwamba kwa wale ambao wanaishi maeneo ambayo ni ya msongamano au maeneo yao ni machache, wanaweza akatumia pia maharage ambayo tunaita maharage kamba. Yenyewe yanakwenda juu, kwa hiyo anatumia sehemu ya juu, kwa hiyo anapanda kidogo, lakini bado anapata mazao mengi kwa kutumia hilo hilo eneo. Nikiwa kama mratibu wa zao la maharage kwa taifa kwa upande wa utafiti, ni kwamba pia kuna vituo vingine ambavyo tunashirikiana navyo katika kufanya hivyo. Kuna kituo cha Seliani kiko Arusha, kuna kituo cha Tari Maruku kiko Kagera. Kwa hiyo vitu ambavyo tunavyovitengeneza kwa pamoja ni kwamba tunahakikisha kwamba mkulima anapata pia mbegu ambazo zina lishe. Lishe ni tatizo kubwa sana katika taifa sasa hivi. Watu wanahitajika wawe na chakula ambacho kinafaa, wawe na lishe inayotakiwa katika mwili ili kusudi waweze kuongeza utendaji.
Ni kwa kiasi gani watafiti mmeweza kuwavutia vijana ili waweze kushiriki kikamilifu katika uzalishaji wa kilimo na kuongeza upatikanaji wa malighafi za viwandani na uimarishwaji wa usalama wa chakula? Dr. Rose Mongi anaendelea kufafanua.
Tunaona kwamba vijana sasa hivi wameanza kuhamasika sana katika kilimo. Niseme tu kwamba wamekuja kuona kwamba kumbe katika kilimo kuna uweza kukamwendeleza mtu akatoka katika sehemu aliyoko akaendelea. Kwa hiyo nawahamasisha vijana kabisa, yani kwamba wajiingize kwenye kilimo. Kilimo, sisi ni nchi ambayo tunasema kilimo ni uti wa mgongo. Wako wa Tanzania zaidi ya milioni 50 na tunategemea kilimo hicho hicho. Kilimo ni biashara, kilimo ni chakula. Kwa hiyo wakijiingiza na kufuata teknolojia zetu hawatapata hasara. Vijana wengi ninachoona ni kwamba wanahofu kwamba wakiingia kwenye kilimo watapata hasara. Hawatapata hasara. Masoko yatakuwepo tu, watu wapo wakula. Kwa hiyo ninawashauri na kuwahimiza kabisa kwamba waendelee. Na sisi kati ya vitu vipaumbele vyetu ni kuhakikisha kwamba vijana watakao kuja kusaidia. Vijana wanaweza wakajiunga kwa pamoja, wakasema jamani, sisi tunakopa trekta. Watakopesheka tu. Sera za nchi mbona ziko vizuri? Wakikopa trekta, wakisema kwamba sisi tuna trekta letu, watapata wakulima. Wao wameshaingiza kipato na mkulima amelima. Haya, wakija kwenye kupiga dawa, mkulima anasema mimi siwezi kupiga dawa kwa wakati huu. Vijana watakuja, watajitolea kwenye vikundi. Sisi tunakuja tunapiga dawa kwenye shamba lako. Yeye kijana ameshapata ajira na yule mkulima mazao yake yameboreka. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunavyoishi.
Je, kuna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kutoa ajira kwa Watanzania walio wengi? Kilimo kinaendelea kuchangia upatikanaji wa chakula cha kutosha hapa nchini na upatikanaji wa masoko ya uhakika. Huyu hapa ni Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hassunga.
Kwanza, katika kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri kuboresha sekta ya kilimo, tumeweka kipaumbele katika baadhi ya mambo ambayo tunafikiri kwamba ni muhimu. Jambo la kwanza ambalo tumeanza nalo ni kupitia upya sera ya kilimo ya mwaka 2013 ambayo sasa hivi tumeshaipitia, iko kwenye hatua sasa za kuweza kuidhinisha hiyo sera, ili kusudi hiyo sera itakapokuwa imeidhinishwa na baraza la mawaziri, basi sera hiyo sasa Itatufanya tutunge sasa sheria ya kilimo ambayo italinda ardhi ya kilimo kusudi kilimo cha nchi hii kiweze kusimamiwa na sheria moja ambayo inasimamia kilimo. Hii itakuwa ni hatua ya kwanza na ni mkakati wa kwanza ambao tumeupanga. Lakini jambo la pili, tunataka kuhakikisha wakulima wote wa nchi hii wanaolima mazao ya biashara, mazao ya chakula, mazao ya mboga mboga, matunda, wote tunawasajili. Tunakuwa na kitabu cha kinachoonyesha orodha ya wakulima, eneo wanalolima ni kiasi gani na wanalima wapi, wanalima zao gani, ili kusudi tuweze kujipanga vizuri kuweza kuwahudumia, kuwapa taarifa za masoko, kuwapa taarifa mbalimbali, kuwapelekea pembejeo, kuwapelekea madawa na mambo mengine yote ya msingi. Tunataka hayo yafanyike kwa sababu ndio maana tumeamua kwamba kuwe na daftari la kudumu la wakulima wote. Jambo la tatu, kwa sababu uwekezaji kwenye kilimo umekuwa na changamoto na watu wengi wamekuwa wanaogopa kuwekeza kwenye kilimo kwa sababu wanasema kuna vihatarishi vingi, yani riski. Sisi tumeamua kuanzisha bima ya mazao ili kuwakinga wale wakulima. Sasa watu wanaotaka kwenda kuwekeza kwenye kilimo hawezi tena kupata hasara. Kama ukame umetokea, atarudishiwa hela zake. Kama magonjwa yatakuwa yamejitokeza, atarudishiwa hela zake. Kama soko litakuwa limeyumba, atarudishiwa hela zake. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati hakuna sababu ya kuogopa kwenda kuwekeza kwenye kilimo. Vile vihatarishi, tumekuja na huduma ya bima ya mazao ambayo inaenda kumaliza vihatarishi hivyo, na hivyo watu wanaweza kuwekeza zaidi katika kilimo. Lakini jambo la nne ambalo tunalo, tumejipanga kuhakikisha kwamba masoko ya bidhaa zetu yanakuwepo. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea na majadiliano ya wanunuzi mbalimbali duniani. Kwanza tunaboresha mifumo ya ndani ya kuuza mazao, mifumo ya kielektroniki tunaiboresha, lakini pia tumeamua kuanzisha soko la bidhaa, yani commodity exchange market. Tunataka nayo tutaendelea kutoa taarifa mbalimbali na kuitumia kwa mwaka ujao. Tunataka uanze kutumika ipasavyo, na ndio itakuwa kigezo kizuri sana, au itakuwa ndio suluhu ya changamoto ambazo ziko kwenye masoko ya bidhaa mbalimbali za mazao ya kilimo. Lakini pia sambamba na hilo, tunataka kuhakikisha kwamba sasa hivi masoko yote tunaingia kwenye mikataba ya mauziano mapema. Tunauza huko nje, yani zile wanaita forward contract au future contracts. Tunasaini mikataba ya makubaliano ili sisi tukirudi huko kama wizara tunasimamia sasa uzalishaji na tunasimamia ubora wa uzalishaji. Badala ya kutafuta masoko, masoko yatakuwa tayari yameshapatikana, kama ni China, kama ni wapi, na hapa hapa tutakuwa tumejipanga. Lakini sambamba na hilo, tunataka tuhakikishe mazao yetu yote yanaongezwa thamani. Ndio maana serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli amesema awamu ya tano ni awamu ya viwanda. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tunataka tuhakikishe mazao yetu yote yanaongezwa thamani. Yani tunakuwa na viwanda vya kuprocess mazao yetu kuongezea thamani, na hivyo basi tutakuwa tayari tumeongeza mapato makubwa, tutaweza kuchangia vizuri katika pato la taifa, lakini pia tutakuwa tumetengeneza ajira kwa Watanzania, na zaidi ya hapo sasa tutakuwa sasa uchumi wetu utaweza kukua vizuri kabisa na mchango wa sekta ya kilimo utaongezeka kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo haya yakitekelezwa na fedha za kigeni zikapatikana za kutosha, basi nchi yetu itaweza kukimbia kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana kama serikali tunaona kwamba kwa sababu asilimia 65 ya Watanzania mpaka asilimia 75 wako kwenye kilimo, basi tukiwahudumia vizuri, tukahakikisha pembejeo zinapatikana kwa wakati, tukahakikisha viwanda vinajengwa vya kuongeza thamani, tukahakikisha masoko yapo, basi nchi yetu itakimbia kwa kiwango kikubwa sana.
Mtazamaji, hapa tunafika mwisho wa makala yetu kwa leo, tukiamini umeona jitihada zinazofanywa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa na tija na cha kibiashara. Asanteni na kwaherini.